Anko pia katika msamaha wa Majizo aliaddress kwamba tuwasamehe baadhi ya wasanii pia, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamewatoa wasanii kadhaa. Akamtaja Diamond kwamba alimtoa Harmonize na kina Rayvanny, sasa hivi ni wasanii wakubwa wanatengeneza riski na wametoa wasanii wengine. Baada ya neno hilo, baada yake Harmonize hakupendezwa na hilo swala. Kwanza alisupport kwamba sawa brother, umeomba msamaha, lakini hajapendezwa. Kwa nini useme kwamba Diamond amenitoa? Yaani kwa nini umtaje Diamond ndo amenitoa mimi, wakati alidai fedha zake na akasema akitokea mtu yoyote sasa hivi akasema bwana Harmonize katolewa na Diamond, basi atampeleka mahakamani.
Unajua laana huwezi kuijua inatokea lini. Mimi ninavyojua wakati niko na Wasafi, Harmonize anatugeuka Mwanza, waliokuwa wamemshika mikono ni Majizo pamoja na Jembe ni Jembe. Naona huko tena kuna moto unawaka. Kwa hiyo moto unaowaka mimi siwezi kuuzungumzia, sababu ukiwa kwenye laana, laana inakujaga taratibu, inakutafuna taratibu. Unaweza ukamtendea mtu kibaya leo, binadamu huwa tunasahau, na wakati baada ya mwaka mmoja au mitano ikikutokea, wewe unamlilia Mwenyezi Mungu, kumbe hujui wewe nyuma ulimtendea mtu ubaya. Ndio inaitagwa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo sishangai kuona Harmonize anamchukia Majizo, sitashangaa kumwona Harmonize anamchukia Jembe ni Jembe, sababu ndio waliomtoa Wasafi 2019 tukiwa Mwanza Wasafi Festival.
Ile yeye hajamchukia Majizo, ile yeye alichukia ile kauli ya kwamba kwa nini ametolewa na Diamond.
Sasa kauli ile ndio yani tayari hapo mshachukiana. Kuna swali jingine?
Unaona ni sahihi kwa kukana mtu alikusaidia kwa sababu tu alidai fadhila, ni sababu ya wewe kusema hapana, kwa sababu alinidai huyu, hapaswi kusema alinisaidia.
Lakini sababu ya Harmonize pia kuchukia kutajwa kwa Diamond kwamba Diamond amechangia kuua lebo yake ya Konde Gang.
Yes.
Aliwalaghai wasanii wake yule Ibra pamoja na Angela kwamba aliwaahidi kwamba atawafanyia mambo.
Ndio. Vita.
Hivi vitu niwaambie leo wa Tanzania ndio viko kwenye hii game ya Tanzania. Ndio maana mimi sasa hivi muziki siutaki. Yaani kuna mtu unaweza ukaa kwenye lebo yako Mambas 24, kuna watu maadui zako wakaja wakamshika masikio wakamdanganya, achana huyu kwa maslahi yao, na alivyo mpumbavu kwa sababu ya njaa, wakimpa kela kidogo. Kwa mfano tuzungumzia Watanzania, nilikuwa sijawahi kusema hii score Dudubaya Podcast imekufaje? Aliyefanya Dudubaya Podcast mpaka nigombane na Juma JS ni Madam Rita, ndio na wasanii wa leo. Yule mama si kwa sababu yule nilishamchana serikalini, anawadhulumu wasanii wa BSS. Kwa tuna vita mpaka leo. Alivyoona Dudubaya kumbe na bonge, nyinyi hapa mko wapi? Studio yangu hii. Unaona hii studio? Si ni kwangu hapa. Akampigia simu yule JS yule Juma. Kwanza unafanya na Dudubaya vipindi? Akaambia yes, yes studio ni ya kwake na kila kitu ni cha kwake. Yule madam kumbe nikavuta voice wanazoongea. Juma wa Bongo 24 alinunuliwa na kina Madam Rita. I'm telling you today.
Huyo
Nilikuwa sijai kuongea kitu hicho.
sio
Na ndio maana
Eh.
Yes, alinunuliwa. Kwa hiyo mimi unaona hapa nimekaa, this is my studio homie. Unaangalia big screen. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata maadui zangu kwenye muziki wanakutuma wewe mtangazaji wangu haribu issue au mpige chini Dudubaya. Ndio kilichofanyika kwenye Dudubaya Podcast.
Ndio maana JS sikusema sehemu yote, lakini I'm telling you Tanzania, Mamba sijawahi kushindwa. Mambas 24 Januari we are coming back. Bonge ya studio. Alafu tuna kamera sio zile za kuseti mtu, zile zimefungwa huku, zimefungwa huku, zimefungwa huku, zinazunguka zenyewe. We live your life man.
Mambas 24.
Mambas 24 Januari wa Tanzania. Hii Harmonize hivyo sijui kubaniwa, sijui fanini, yani mtu vigisu wa Tanzania ndo tunavyouana kwenye mziki. Mashabiki, usione msanii kapotea kwenye mziki, kuna vita kagandamizwa. Mfano tu EP ya Lavalava ilikuwa sio kali, Wasafi hawajaimaliza, wakamkosa Mbosso, hatukuongea. This is life, this is war. Na ndio maana mimi ni Mambas 24.
Sababu hadi Harmonize alisema eti Angela walimlaghai kwamba atapelekwa hospitali au Hata Ibra kumbe walimpigia simu.
Yes. Sasa yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi sasa hivi Ibra? Country Boy yuko wapi? Akili. Mimi kabla ya hawa, wakati napambana Clouds, I'm telling you, waliambiwa maproducer, ukimrekodi Dudubaya, nyimbo zako zote unazorekodi hatutapiga. Maproducer wote waulize, hata akina Titachi, waulize akina Mazule Records. Sasa Mazule Records yuko wapi? Alikuwaga studio yake Mabibo, yuko wapi? Lakini Mamba yuko wapi? Mamba muhia. Mimi ni Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu. Hatujawahi kushindwa wala kuzimwa, tuko hapa. Kama ulinisaliti utapotea wewe. Kwa hiyo unachoniambia swala la Harmonize kufanywa hivi, hilo ni jambo la kawaida kwangu, kwa sababu na mimi nimefanywa juzi kwenye Dudubaya Podcast. Lakini nimwambia dogo, hako kahela walichokupa hautafika kokote. Sitakupiga, sitafanya chochote, lakini nitakuonyesha kufika mwezi wa kwanza. Na ndio maana nikapitisha kampeni, nikapitisha maandamano, nikapitisha kitu. Januari utaiona tena, sio Dudubaya Podcast, inaitwa Mamba Dudubaya Podcast. Afu uone mashine. Anko utakuwa unakuja una host, Isco atakuwa anakuja na host, ma DJ watakuwa wanakuja wana host. Kwa hiyo hivyo vitu vya kawaida.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.